Serikali makini ni ile serikali ambayo inakusanya kodi. Kwa hiyo nampongeza sana waziri. Hakuna nchi yoyote iliyoendelea bila kukusanya kodi. Lakini serikali ya awamu ya tano imekwenda mbali zaidi, imepanua wigo wa kukusanya kodi ili iweze kuhudumia wananchi wake. Niombe pesa za CAG ziongezwe kwa sababu CAG ndiyo mkaguzi mkubwa wa vitabu vya serikali. CAG ndio anayekagua kitaalamu. Mheshimiwa Naibu Spika, tusidanganyane. Anaweza kuja mtu mwingine kukagua, akaja akakagua juu juu tu, asiingie in deep. Mheshimiwa Naibu Spika, mhasibu anakaguliwa na mhasibu, mhasibu anakaguliwa na exchequer auditor, anauelewa kumkagua. Ukienda kumkagua juu juu, akifika mahakamani, wewe ni mwanasheria Mheshimiwa Naibu Spika, huwezi kumthibitisha kwa 100%, atakukimbia tu na atashinda kesi. Niwaombe sana serikali impe hela CAG akatimize dhamira ya Mheshimiwa Rais ya kutumbua majipu na kuhakikisha fedha za serikali haziliwi hovyo. Hivi ni nani mwingine anaweza kaingia kwenye system ya Epica? Ni nani mwingine anaweza kumkagua mhasibu mtaalamu anayeiba kwa kalamu, anayeiba kisomi zaidi ya Exchequer Auditor? Mheshimiwa Naibu Spika, mnawapa pesa za mishahara na pesa za matumizi ya ofisi. Watu wao wanafanya kazi mpaka saa 8 ya usiku kwa macho yangu. Wanakagua kazi mpaka saa 8 ya usiku. Unakuta pale kuna risiti fake, anaenda kuchukua vitabu vya revenue, anahakikisha kitabu kwa kitabu kuona kwamba ni sawa, anachukua password ya revenue accountant, anaingia kwenye system, anakagua mpaka saa 7 ya usiku. Mnawavunja moyo watu hawa, hamuwatendei haki. Niiombe serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi, mpeni CAG pesa afanye kazi ya kubana pesa za Watanzania zinazoliwa na watu wachache. Leo CAG ameokoa bilioni 20 kwa mwezi pesa za mishahara hewa. Angekuwa sio CAG tungeokoa hizi bilioni 20 ambazo zingeenda kulipa watumishi hewa. Si CAG ndo ametuletea hizi bilioni 20 ambazo sasa tumeziokoa. Naomba sana serikali iangalie hili kwa makini, mpeni CAG pesa aendelee kuwabana watumishi wasio waaminifu.